Mkuu wa wilaya ya Temeke Jokate Mwegelo amewataka wanafunzi wa shule za sekondari wilayani humo kusoma na kuachana na makundi ya utumiaji wa dawa za kulevya kama kuvuta bangi, na kwa sasa ataanza operation za kuwakamata. Hayo ameyasema akizindua maktaba mpya ya kisasa iliyojengwa katika shule ya sekondari ya Mbagala Kuu Sekondari kwa ufadhili wa taasisi ya Genesis Orphanage Foundation.
Kubwa weka dhamira, kikubwa uwe na nidhamu, kikubwa kubali kujifunza, kubali kutumia muda wako vizuri. Ni matarajio yetu serikali inavyowekeza kwa kiasi kikubwa kwenye kuwasaidia kuwa na maeneo mazuri ya kujifunza na kujiendeleza, mtakuja kuwa na mchango chanya kwenye jamii zetu kama wakina Irene. Sio unasoma wewe afu baadaye unakuwa mvuta bangi. Yaani wewe sifa yako ni mvuta bangi uliokubuu. Na hii sifa iko kwenye shule zetu. Mnavuta vuta bangi. Naongea uongo walimu? Na nitaanza kamata kamata. Msishangae hii hali ipo. Na uzuri jeshi la polisi liko hapa. Hatutaonea haya mtu. Kwa sababu lazima tunapowekeza hivi lazima tulinde uwekezaji. Nyie mnaona uwekezaji ni magorofa, sijui uwekezaji anakuja. Hii pia ni uwekezaji mkubwa sana kwa taifa letu. Serikali ya Samia Suluhu Hassan inapoamua kufanya maamuzi magumu lakini yenye manufaa, ilikuwa ni elimu bure kidato cha kwanza mpaka cha nne. Sasa hivi kupitia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan elimu bure itaanza kuanzia kidato, kuanzia kwanza huku chini mpaka kidato cha ngapi? Cha sita. Mnafikiri hayo ni mafedha mangapi? Huo ni uwekezaji. Na uwekezaji wowote ni lazima tuulinde kwa nguvu zote. Kwa hiyo kukiwa kuna wanafunzi wanaendekeza madawa ya kulevya, kuvuta bangi, utoro shuleni, hawazingatii masomo, tutawashughulikia. Sifa ya kwanza ya mwanafunzi ni kuwa na nidhamu. Mimi shuleni nimesoma form 1 mpaka form 4 na hesabu siku ambazo sikuingia shuleni. Yaani nina sifa hiyo na najivunia, na leo naona matunda yake. Huwezi kupanda mbegu ya jiwe ukategemea maua. Nyinyi sasa hivi ndio muda wenu wa kupanda. Achaneni na makundi yasiyofaa. Achaneni na tabia ambazo haziwasaidii katika kujenga kesho yenu. Na wazazi, msilee tabia ambazo hazifai. Unajua kabisa mtoto wako ni mtoro lakini unamchekia nyumbani. Unajua mtoto wako anapenda kuvuta bangi, madawa ya kulevya, lakini humchukulii hatua. Ni lazima tusaidiane katika kushape hawa vijana. Ninyi kwa sababu hamlipi ada kwamba hakuna gharama. Kuna gharama hapo zinaingia. Sasa haiwezekani tunatumia nguvu nyingi, akili nyingi, fedha nyingi, alafu kuna watoto hawazingatii kukaa darasani, kujifunza, kujiendeleza, wanazingatia makundi ambayo hayawasaidii na hayafai. Sasa tumeni salamu kwa ndugu zenu. Hizi salamu zimetoka kwa mkuu wenu wa wilaya. Hatutavumilia mwanafunzi yoyote ambaye ni ana utovu wa nidhamu na ambaye anakwamisha uwekezaji huu ambao serikali unafanya kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi, kwa sababu mwisho wa siku mkijifunza vizuri, si ndio nyinyi mnafaidika? Nani anafaidika? Kwanza mnafaidika nyinyi, familia zenu, jamii zenu, lakini kupitia pale taifa nalo linafaidika. Ndio maana tunatia msisitizo mkubwa sana katika haya masuala. Nidhamu, nidhamu, nidhamu. Unaweza kuwa na akili nyingi, uwezo mkubwa, lakini usipokuwa na nidhamu hutoboi.
Kwa jina naitwa Irene Kitoti, ni mkurugenzi wa Genesis Orphan Care Foundation. Taasisi yetu inajishughulisha na watoto yatima na pamoja na watoto ambao wanaishi kwenye mazingira hatarishi, na pia tunadili na upande wa elimu na ili zile sustainable goals. Mwalimu mkuu wa shule walivyotuona, walivyosikia kwamba Genesis wanafanya project za library, ikabidi watutafute, wakatupigia simu, wakatuomba ili tuweze kuja kuwasaidia library hapa shuleni kwao. Kwa hiyo tulivyopata tukakubali wito, tukaenda, ndo tukafikia mpaka wakati huu, na mpaka kufikia hapa tumegharamia shilingi milioni 10 na shilingi 8,000 tu.
Shelves, meza pamoja na vitabu. Tunashirikiana na taasisi ya elimu. Taasisi ya elimu wanatoa vitabu, sisi tunatengeneza maktaba. Na pia tukitoka mahali hapa tuna shule nyingine Mbagala Sekondari, kuna Mbagala Kuu na Mbagala Sekondari. Nao wamependa na wametuomba tena twende kwao kwa ajili, na tayari tushapima, tushaenda na fundi pale na architect washaangalia, na tunaanza so soon ujenzi. Na pia tukitoka hapa tunamshukuru Mungu tumepokea simu Dodoma. Kwa hiyo tukitoka Mbagala Kuu tutaenda Mbagala Sekondari, shule ya pili tutaenda Dodoma, shule ya Soya Sekondari ya serikali. Tunadili na shule za serikali tu kutengeneza, sababu tunamuunga mkono mama yetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyojitoa kwa kujenga mashule. Tukaona na sisi tumsupport, tumshike na sisi ili tuweze kusukuma naye gurudumu hili la kuweza kuikuza elimu Tanzania na kuongeza ufaulu wa watoto mashuleni.
Shule mpya kuanzishwa,
Yeah.
wanafunzi kwenye kusoma au ni wenyewe walimu kupata maarifa mapya,
Ilikuwa ni ngumu kwa sababu kwanza, kwa sababu ya upya wa shule na mazingira, bado miundombinu sio rafiki. Kwa hiyo hatukuwa na mahali maalum ambapo tunaweza kusema kwamba hapa tuna vitabu. Kwa hiyo vitabu vyetu vichache tulivyokuwa navyo vilikuwa kwenye maboksi na mwalimu alikuwa analazimika kuondoka na vitabu vyake kwenye begi. Lakini kwa sasa tumekuwa na eneo ambalo nadhani mnaliona. Vitabu vitakaa hapa, mwalimu atakuja, ataazima kitabu anachokitaka, atafanya kazi zake hapa, na mwanafunzi pia anakuwa na fursa ya kuazima kitabu na kufanya kazi zake ambazo anahitaji kuzifanya kwa wakati huo.
tutegemee nini sasa baada ya hii kufika hapo? Ufaulu utaongezeka zaidi kwa matokeo ya form 2, tutegemee nini?
Sisi kwa kweli ni matumaini yetu makubwa sana kwamba kutakuwa na mabadiliko makubwa, na mtarajie kwamba sasa ile changamoto iliyokuwa inatukabili kwa sababu tayari imeshatatuliwa, mtarajie sasa kuona mambo makubwa kutoka Mbagala Kuu Sekondari.
Walimu wakopo wana download tu notes kwenye simu tunasoma.
Kwa sasa kuwepo kwa vitabu hivi itawasaidiaje kama wanafunzi?
Inatusaidia katika kwenye ufaulu, tunakuwa tuna uwezo wa kujisomea wenyewe na kunyanyua shule yetu kwenye ufaulu.
Kwa hiyo ahadi yenu sasa kwa serikali na waliowafadhili kuwajengea hii maktaba.
Tunawaahidi kuwa tutaweza kufaulu katika wastani mzuri